Tunaishi nayo ya taratibu za kumkosha maiti. Waliman tawalla ghaslahu ajrun adhimun bishartain ithnain. Leo tutaona kuwa yule atakayesimamia kumkosha maiti kuna ujira mkubwa sana ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa kwake, lakini kwa masharti mawili. Na utaona wewe kwenye masala haya ya mazishi, Allah subhanahu wa ta'ala ameficha thawabu na ujira mkubwa kwa walioko hai. Mwenzetu amekufa, lakini kila kipengele ukikifuatilia utakuta kuna ujira mkubwa umewekwa ndani yake. Usijiweke nyuma katika mambo hayo, kuanzia huku kwenye kukosha kama hivi tunavyoona masala ya kumsalia maiti mpaka kwenda kumpeleka kumzika, mote humo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi ujira mkubwa kwa atakayefanya hayo. Basi anasema kuna masharti mawili. Al-awwal, sharti la kwanza, an yastura alayhi wala yuhaddith bima qad yara min al-makruh. Mtu aliyekosha maiti amstiri yule maiti, amhifadhi, wala asihadithie chochote katika yale ambayo atayaona katika mambo ya kuchukiza. Asije akafungua mdomo wake hata siku moja kusema huyu bwana wakati tunamkosha alikuwa hivi. Kwanza amepoteza ujira, la kwanza hilo, ujira hapati. Pili, kuna dhambi juu yake anaweza kuzipata kwa wingi kwa kutoa ile kashfa ambayo pengine watu wa familia walimuamini, pengine yeye si katika familia, alitafutwa, watu walimwamini, twende ukatukoshee maiti yetu, akaingia kule, kisha akifika kule ayaone mambo aje nje ayaseme. Kosa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ghasala musliman fakatama alaihi, yoyote atakayemkosha muislamu mwenziwe na kisha baada ya hapo akamfichia zile aibu ambazo ataziona pale, ghafara au ghafara lahu Allahu 40 marra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mara 40. Hapa wanaoviona wamekhtalafiana, mara 40 vipi? Mara 40 kwa makosa yaliyotangulia au mara 40 kwa makosa yanayokuja kutokea hapo alipomkosha maiti hapo, mara 40 mbele kwa makosa yatakayokuja au mara 40 nyuma kwa makosa yaliyotangulia. Almuhim, mara 40 kwa ujira wa kumkosha ndugu yake Muislamu. Ni haki yake Muislamu tumkosha, na hiyo ni fadhila ya Allah anampa mtakaye. Hatuwezi kuingia sote msikiti mzima tukaenda kumkosha mtu mmoja, haiwezekani. Wataingia watatu wanne, watakosha. Kama vile masala ya kuadhini, adhana ina ujira mkubwa kwa anayeadhini, lakini hatuwezi kuadhini sote, tutaadhini mmoja, tutakuja kusali. Hii inakuwa ni fadhila ya Allah amempa yule ambaye anafanya lile jambo. Tayib, waman hafara lahu, na yule ambaye atamchimbia kaburi, faajannahu, kisha akamtia mule ndani, ujriya alayhi ka ajri man maskana askanahu iyahu ila yaumi alqiyama, ka ajri maskanin askanahu iyahu yauma alqiyama, yule atakayemchimbia kaburi na yule atakayempokea akamtia mule kaburini, Mtume anasema atapitishiwa ujira kama ujira wa mtu ambaye aliyempatia mtu makaazi huko siku ya Kiyama. Ukimhifadhi mtu katika dunia ukampatia makaazi, anatangatanga, anapata tabu, katika mambo makubwa ambayo mwanadamu atamfanyia mwanadamu mwenziwe kuliko kumpa kula, kuliko kumpa sijui kitu gani, kuliko kumpa kitu gani, ni kumpatia pahala pa makazi.
Amemstiri yeye, amewastiri watoto wake, amemstiri mke wake na kila kitu chake. Bora mtu awe hana chakula kizuri, lakini pakukaa pawe pazuri. Bora mtu hawe hana chakula kabisa, lakini awe na pahala pa kulala. Ende akahangaike huko mchana huko, lakini ikifika jioni akili yake imetulia, ajue mimi nina pahala pa kwenda kulala. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah amejalia kwenu katika majumba yenu mnapata utulivu. Akipata mtu ana pahala pa kulala, iwe kajenga, iwe analipa renti, iwe kaazimwa, iwe vyovyote vile, wallahi ni jambo kubwa sana mtu akimpatia mwenziwe pahala pa makazi. Kwa hivyo mtu akimtia katika kabri mwenziwe ni sawa sawa anachukuliwa katika sheria, amemjengea nyumba duniani akamstiri katika maisha yake ya dunia. Siku ya Kiyama atapata ujira mkubwa. Waman kafanahu kasahu Allahu yawma alqiyama min sundusin wa istabraqil janna, na yule atakayemvisha sanda Allah subhanahu wa ta'ala atamvisha mavazi ya fahari ambayo watavishwa watu wa peponi. Kwa hivyo hapa pana watu watatu wenye matabaka matatu. Kuna mkoshaji, kuna mchimbaji yule mwenye kumuingiza katika kabr, kadhalika kuna mwenye kuvisha sanda. Yote haya yameandiliwa ujira, lakini Mtume sallam kwenye kukosha, hapa ndio mahali shahid katika hii hadithi, mwenye kukosha amewekewa sharti, usitoe siri, hifadhi. Ukitoa siri itakuwa ule ujira umekosekana. Jambo la pili, sharti la pili, athani an yabtaghi bidhalika wajha Allah, mwenye kukosha maiti awe analolifanya anafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Asifanye kwa sababu hana budi, asifanye kwa sababu kalazimishwa. Anatakiwa yeye mwenyewe aikimbilie ile kheri kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, au asifanye kwa kuonesha watu kwamba yeye ndo anajua kuliko wote. Asifanye kwa ajili yoyote, afanye kutafutia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni ibada binisbati lilhayy, kwa yule aliyoko hai. Kumkosha maiti ni ibada, kumvisha sanda ni ibada, kumswalia ni ibada, kulibeba jeneza lake kwenda kulizika ni ibada. Yote matendo ni ibada, sababu ni haqqul muslim ala muslim, ni haki ya muislamu kwa muislamu mwenzie. Kwa hivyo ibada yoyote lazima ifanywe kwa masharti hayo. La yuridu bihi jazaan wala shukura, asitake kwa kufanya hivyo jazaan, malipo, wala shukura, wala shukurani. Ustadhi, kuna mtu kafa huku, kwa hiyo kama kafa tunaomba ushiriki kumkosha huyu. Haya, twendeni. Tumefika, tumekosha, tumemaliza pale, alhamdulillah rabbil alamin, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Isiwe ostadhi njoo, kuna mtu kafa, yanaanza maswali, mnene au mwembamba? Mnene mnene kidogo, mrefu mfupi, mrefu mrefu kidogo, 15,000. 15,000 akamkosha nani? Akamkosha maiti. Kisa nini? Mnene mnene, mrefu mrefu. Kiambiwa mdogo mdogo, mtoto mdogo ndo kwanza kafa, andaeni kama 7,000 hivi, 7,500 itakuja. Na apewe kabisa kabla hajaingia kukosha, la sivyo haingii hakoshi, au maiti haizikiki. Ashakosha ashamaliza, nipeni changu nitakwenda zangu mimi. Hana haja ya kuswalia, hana yani, akaja pale kufanya biashara yake ondoke. Yule maiti yule ala hamshtui kwamba kuna mtu kafa hapa, kaja akafanya biashara yake, anakuja kukosha kwa pesa. Oh, nipeni changu basi. Subiri basi tumalize mambo mirathi, unajua tumechanganyikiwa changanyikiwa hapa, mazishi yametuchanganya. Hazikwi huyu kama sijapewa changu. Hey, rafiki yangu wako watu hivyo, anasimama kwenye kaburi hivi, mguu mmoja huku mguu mmoja huku. Haya nini, mbona ugomvi hivi? 7,500 zangu hazikwi hapa. La haula wala quwwata illa billah. Watu wafanye hivyo. Siku moja mchimba kaburi hajapewa pesa zake, yule aliyechimba kaburi yule au pesa zake, kaingia kalala yeye pale. Yaani vipi wewe? Asema nipeni pesa zangu ukachimbeni wenyewe kaburi jingine huko, mimi sitoki hapo. Vituko kama hivyo hufanyika. Nini biashara?
Wakati kumbe ile ilikuwa ni ibada kwa kefa. Sawa, kwa vile ametuchimbia kaburi, sisi wenyewe tunatakiwa tumfikirie, angalau tumpe kitu kidogo. Kaacha mambo yake, katupa muda wake kutufanyia ile kazi pale ya kumstiri huyu maiti. Sawa, tukikupa kidogo hicho ndio ushukuru, ndio tumejaliwa. Vile vile alomkosha maiti alikuwa na mambo yake huyu, tumemwita kaja, katusaidia, alhamdulillah, katukoshea maiti wetu. Sisi wenye maiti wetu tunatakiwa tuwe binadamu, tumfikirie, tumpe kitu, lakini isiwe yeye ndo amefanya ajenda mpaka kwenye nyumba yake kaandika mkoshaji maiti mahiri kuliko wote. Ukitaka maiti wako ende mbele ya Mungu anapendeza na ng'ara kama bwana harusi, njoo nyumba hii. Ndio akaandika na namba za simu pale. Biashara. Usitafute malipo wala usitake shukurani za watu, wala shay'an min umuri dunia, wala chochote katika mambo ya dunia. Kwa nini? Lima taqarrara fi shar'i anna Allah tabaraka wa ta'ala la yaqbalu min al-ibadati illa ma kana khalisan liwajhi al-karim, kwa sababu jambo lilokubalika katika sheria watu wote wanalielewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala haikubali ibada isipokuwa ambayo imefanywa kwa ajili yake peke yake subhanahu wa ta'ala. Wal adillatu ala dhalika min alkitabi was sunna kathira, na dalili juu ya hilo ziko nyingi sana. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, wala hawakuamrishwa viumbe isipokuwa wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala, na wakimwabudia mukhlisin, hali ya kuwa wanafanya kwa ikhlas. Mwenye kuadhini, mwenye kusalisha, mwenye kusomesha, mwenye sijui ibada yote fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitake pesa za watu, wakikupa alhamdulillah. Usitake sifa za watu, wakikusifu alhamdulillah. Wewe usiangalie watu, wewe fanya kwa uzuri ile ibada kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Na Mtume anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Allah anapenda mmoja wenu anapoitenda amal aifanye kwa itqan. Itqan maana ni uchamungu wake wa hali ya mwisho, ifanye kwa kiwango chako cha mwisho unachokiweza. Kisha kufika hapo ndio hivyo, shamridhisha Mola wako. Usitafute sifa zake. Wamesifu, wameponda, wamefanya hivyo, watajijua wenyewe. Wewe ulipofanya ulikuwa na shabaha yako, Allah subhanahu wa ta'ala aridhie. Na ukifanya hivyo mara nyingi unafanikiwa. Wale watu automatically Allah anawatia mapenzi, wanakupenda wenye hivyo na hivyo na hivyo. Lakini ukifanya kutafuta radhi za watu, utaka sifa za watu, na ikatokezea watu hawajakusifu, kesho na kesho kutwa ukija ukifanya tena lile jambo alifanya, kama unataka utaka, kwa sababu watu wenyewe mimi nafanya alafu hawanisifu. Wewe unataka kusifu, hakusifu, wa hakadha. Kwa hivyo mtu anaingia unyonge katika nafsi yake. Idhan, moja katika hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul innama ana basharun mithlukum. Allah anamwambia Mtume sallam, waambie hao mimi ni binadamu kama nyinyi. Yuha ilayya, isipokuwa mimi nafunuliwa wahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, annama ilahukum ilahun wahid, ya kwamba nimeambiwa na Allah nikwambieni kwamba muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi yule ambaye anataka kukutana na Mola wake salama, falyamal amalan saliha, atende matendo mema. Tendo jema ndo lipi? Tendo jema ni tendo ambalo litakuwa limefuata mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyofundisha. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake. Madhali hii ni ibada unafanya kwa ajili ya Allah, basi kwa ajili yake tu, usishirikishe watu wakupe malipo. Katika hadithi inasema mtu mwenye kufanya mambo kwa kuonyesha watu, siku ya kiyama atakwenda mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ataambia ondokeni hapa, hamna malipo kwangu. Watasema kwa nini? Na tumefanya, tumeswali, tumefunga kwa ajili yako. Ataambia kadhabtum, mmesema uongo. Nyinyi mliswali kwa ajili watu wa kuoneni, watu wa kusifuni, mpate mshahara, mpate hivi, mambo mengi yakatajwa. Mshamaliza eh? Haya, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum jazaa, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiwaonyesha duniani, kisha muangalie mtapata malipo yoyote huko? Hamna kitu. Idhan mtu afanye kwa ajili ya Allah, asishirikishe na chochote. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, Hakika si vinginevyo matendo yote yatalipwa kwa nia. Sharti unuie, usitokezee tu kwamba umefanya. Na mara nyingi hutoa mfano mimi ambao uko karibu. Imetokezea tumekula chakula hapa, tumemaliza kula chakula hapa, tukainuka kwenda kukosha mikono kule. Mmoja wetu akakosha mikono, ashamaliza kula, kachukua maji kasukutua, kwa sababu ndio chakula kimo mdomoni. Mwenyewe akasema, hapa si tuko msikitini hapa, nishakosha viganja, nishasukutua, si nimalize kutia udhu tu basi. Akapandisha maji puani, akamaliza kutia udhu, sawa kabisa. Tunamwambia huo udhu siwo, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Wakati unaanza kufanya hujatia nia ya udhu, haiwezekani uunganishe kati na kati useme acha nimalize. Hamna hicho kitu. Lazima uwe pale unaanza, sasa hivi naanza kutia udhu. Haya sasa tia udhu. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kwa mujibu wa alivyonuia. Yawezekana kweli umetoka nyumbani ushatia nia na kwenda kuswali msikitini swala alfajiri, lakini je, umenuia kufika hapo unaswali kwa ajili ya Allah au unaswali kwa ajili ya watu wakuone kwamba na wewe alfajiri haikupiti, au labda mtoto mdogo anaswali kwa ajili baba yake asimpige, au vipi? Yani anakuja kuswali kweli, lakini nia yake baba asimtandike. Anakuja kuswali lakini nia yake kuna bosi wake ambaye ukikosa alfajiri hapa mimi na wewe tunakosana. Kwa hala hala mti na macho asikose alfajiri. Au mwingine ana shetani, shetani wake mwenyewe anamuita ruhani. Akikosa huyo swala huyo anamtia mikwaju. Wako watu hivyo, anasikia mikwaju hajui inatokea wapi. Nyinyi mwasikia zogo tu, asema mimi na shetani mzuri kweli mie, shetani wangu ruhani mie, kama sijaswali nipige kweli kweli. Haya, kwa hivyo utaona ikiadhiniwa tu yuko hapa hapa, haondoki. Tukimuuliza mbona hivyo, na zamani ulikuwa wewe huko hivyo, asema nikichelewa tu jamaa anaibuka. Kumbe anatia nia kuja kusali, lakini si kwa ajili ya Allah, ni kukwepa hizi fimbo za huyu bwana. Aha, ndio hiyo wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kwa vile alivyonuia. Kwa hivyo mwenye kukosha maiti ana ujira mkubwa kwa masharti haya mawili. Kwanza, afanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, sifanye kwa ajili ya watu, kwa sababu hiyo ni ibada, wala asifanye kwa lengo lolote la kidunia. Pili, afiche siri na aibu atakazoziona pale, kwa sababu maiti nyingi zinakuwa zina aibu, maiti nyingi sana. Kwa wale wanaokamua maiti, kuna wengine hawakamui, wanakosha, wanakwenda wanazika, hakuna tatizo. Lakini kwa wale wanaokamua maiti, wakati mwingine toka kile kinyesi kinavyotoka na sampuli zile hali mbalimbali za maiti, mambo ya aibu kibao pale mengi sana. Kwa hivyo pale sasa ndio mtu anatakiwa awe mkweli kweli kweli, asiende kutoa aibu za watu. Imekuwa hivi, imekuwa hivi, tulivyokuwa tunakosha, ilikuwa hii. Usiseme kitu. Mambo yale ni mambo ya siri, kwa yanamalizika kule kule kwa wale watu watano au sita waliokuwemo mle ndani. Kimaliza pale imekwisha. Wao walichokiona ndo wameona wao, hakuna kusema chochote. Ilikuwaje? Kwa tushakosha, ishamaliza hivyo. Wanaktafi bihadha alqadr. Allahu ta'ala a'la wa a'lamu. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.